Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Yesu. Even though
Hata kama
they were being chased away, they still faithful to Jesus Christ.
walikuwa wanakimbizwa, bado kwa imani walikuwa waaminifu kwa Mungu.
And the Bible is calling them the elect ones.
Na Biblia inawaita wachaguliwa, wateule.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Hallelujah Yesu.
Amen.
So if you are being elected, you cannot run away from the Spirit of God.
Kwa hiyo kama umechaguliwa, hauwezi ukamkimbia roho wa Mungu.
And if you run away, you can't have peace.
Na unapokimbia hauwezi ukawa na amani.
Hallelujah Bwana.
Amen.
No matter what they're going to do to you.
Haijalishi chochote kile utakachokufanya, kwa sababu wewe ni mteule.
Because you are elected. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Au kujichagua wewe peke, ila ulichaguliwa umupende na umuheshimu.
You didn't choose yourself, but you were chosen to love and respect him.
Kwa hiyo hata kama matatizo yakija, hata kama ukimbizwe, mahali kote ambapo utakapokimbizwa, usipokaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu hautaona amani.
So even if troubles come, even if you're being chased, wherever you'll be chased at, if you don't dwell in the presence of God, you won't find peace.
Haleluya Bwana. Je, ukiwa katika matatizo utaendelea kulinda imani?
If you are in problems, will you continue keeping the faith?
Haleluya Bwana. Je, wewe ni mchaguliwa ama changamoto ndogo tu
Are you a chosen? Or just a little temptation, you get up from the faith.
unatoka imani, unakimbia, unaanza kufanya mambo ambayo yako kinyume na neno la Mwenyezi Mungu?
You run away. You start doing things that are against the word of God.
Hawa wenzetu hawa walikuwa katika matatizo, maana walikuwa wachaguliwa, lakini Biblia inasema kwamba walilinda nini?
These people were in problems because they were elected people. But the Bible says that they kept their faith.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Wewe ambaye uliye hapa, katika changamoto zote ambazo unaweza kupitia, kama kweli wewe ni mchaguliwa, ni lazima ulinde imani.
You who is here, in all the challenges that you can ever encounter, if truly you are a chosen, it's a must for you to keep the faith.
That's right.
You must.
Ni lazima.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi ni kitu gani unachopitia, inabidi.
You have to. And if you don't, that means you are not the elect.
Na kama hutofanya hivyo,